Hapa nilikuwa na shemeji yako, sijajua kaelekea wapi. Na nilikuwa natamani kweli kweli umjue. Maana wewe nilikwambia nikamjue shemeji yangu, haujataka kunipeleka. Nilitaka sasa nikuonyeshe sasa mtoto alivyojaa nyama. Si kaelekea wapi?
Q, sio kwamba sihitaji kukuonyesha shemeji yako. Hapana. Tunakosa muda tu. Ila na shauku sana kukuonyesha shemeji yako. Ila kwa leo niseme kwamba sio riziki. Ningekuwa kama riziki yangu kumuona shemeji nikimuona. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi nilikuwa naona bora tukamsalimie kwanza mama kule, kisha huyu yupo. Tutaonana hata siku nyingine. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Ipo siku tu nitaonana naye. Leo sio riziki yangu.
Basi sawa.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Marafiki zangu, samanini, leo kuna kitu nataka niwaambie, ila naomba msiumie sana, kwa sababu sote sisi ni binadamu na pia tuna changamoto. Kiukweli baba ameniita South Africa, ameniambia niende huko kutokana na changamoto ya mama yangu kutokupatikana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo muda si mrefu naweza nikawaacha.
Roku, naomba usiongee hivyo. Unajua, najiuliza sana, sijui kama tutakuja kupata rafiki aliye bora kama wewe, au huu ndio utakuwa mwisho wetu wa kupata rafiki aliye bora kama wewe, rafiki unayejua kujali, unayethamini, unayejali mambo ya rafiki zako na kuyaendesha kama ya kwako.
Msiseme hivyo bwana, mimi niko pamoja na nyie, na mimi hapa ni kwetu. Mimi ni Mtanzania, ndo asili yetu, kwa hiyo lazima nitarudi tu, na nyinyi ni marafiki zangu, siwezi nikawaacha. Kwa hiyo ondeni shaka juu ya hilo.
Hebu sikiliza Roku, ujue wewe unaweza ukaliongea kiurahisi rahisi sana, lakini kwa sisi ambaye tunakusikiliza hili swala ni zito sana kwetu Roku. Yaani ilishafikia stage hadi nilikuwa nakuchukulia kama kaka yangu. Sema tu ndio hivyo, hatuwezi tukakuzuia. Tuseme tu uwe na safari njema rafiki yetu.
Kiukweli nisifiche, hili swala linaniuma sana. Sitamani kutengana na wewe hata kidogo. Laiti kama ningekuwa nina maamuzi juu yako, ningekwambia usiende kabisa. Sitamani kuwa na wewe mbali rafiki yangu.
Hapana, nategemea baraka zenu kutoka kwenu. Mkinipa baraka, nafikiri safari yangu itaenda vizuri. Pia sisi sio milima, tunakutana kila siku. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Pia natamani sana biashara yenu izidi kukua, muwe wafanyabiashara wakubwa, muwe mnatoka mnakuja South Africa kuchukua mzigo, tuwe tunakutana mara kwa mara. Sasa hivi dunia iko kiganjani, tuwe tunawasiliana WhatsApp.
Amin. Mwenyezi Mungu atajalia tu, lakini uwe na safari njema rafiki yangu, uwe na safari njema sana tu, na nakuombea ufike salama, maana hata kama ndio ingekuwa ni sisi, labda baba yetu angetuita, tusingempinga kwa sababu tunamheshimu. Oh, tutakukumbuka sana rafiki yangu.
Kuna rafiki kama wewe ananipenda bila faida, anayenisimamia hadi mwisho. Niwaulize watu, kuna rafiki kama wewe, moyo wake safi kama maji, urafiki wake ni zawadi. Sio kila anayetabasamu ni rafiki.
Vipi hapo mwanangu? Hmm? Maisha ndo haya babangu.
Mama, nisema za kweli siku ya leo nimeenjoy, yani nimeenjoy sana.
Sana ukitoka hapa nataka uende ukaogelee. Au unasemaje?
Au sio?
Kula.
Naona mama na mtoto mnakula.
Mm.
Mama, nimeamua kumleta rafiki yangu. Huyu ni ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu sana. Afu pia ni meneja wetu. Kwa hiyo nimeona bora nije kumtambulisha kwa mama yangu mzazi aweze kujua.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kumbe ndo meneja huyu. Mimi jamani nawaombeni mfanye kazi vizuri. Msije mkamkosea huyu Mr. Jackson.
Amna mama, kuhusu masuala ya kazi tuko makini sana, hatuwezi tukamwangusha mzee hata siku moja, kwa sababu nikiwa na kiu amna kitu chochote kinachoharibika, mambo yote yanaenda sawa.
Safi sana. Mimi pia najivunia sana kijana wangu. Yaani kwa hilo sina mashaka naye.
Basi sawa mama, si bado tupo tupo huku tunazunguka zunguka, nitawakuta tena.
Kiumbani. Chibu naye anataka kuogelea. Kwa tafadhali naomba naye aende akaogelee.
Aha. Amalize kula tu hapo, atatukuta huko chini. Swim yuko huko.
Sawa. Maliza kula baba, ukaogelee.
Mama, kwanza msosi wenyewe chukua, mimi ngoja nikaogelee kwanza.
Hivi wanangu, yani ndo tumefikia huko? Inafikia mahala sasa hivi tunashindwa kuaminiana kweli eh? Yaani na kuhangaika kote kule na nyie, leo mnakuja kuniona mimi sina thamani, mnaniona mimi wa nini kweli?
Hapana mama, sisi hatujafikia huko na hatukuwahi hata kukiwaza hicho. Ila samahani mama, sijajua ndo kama nitakuwa nakumbusha machungu au vipi, ila nataka nikuulize swali moja tu, na nina imani lipo ndani ya uwezo wako. Kwani Sha ni baba yetu au sisi tuna baba mwingine?
Sha ni baba yenu na sio mtu mwingine yoyote. Yule ndo baba yenu mzazi.
Ehe, hapo hapo sasa mama. Damu ni nzito kuliko maji mama. Mama, sisi hatutaki kujua chochote kile eti chanzo cha haya yote, lakini tunachokitaka sisi ni kuwa huru na baba yetu. Mama, tunaomba tuweke tuwe huru na baba yetu, tumemiss eti.
Kama nataka hivyo sawa, nyewe kuweni huru tu na baba yenu.
Hebu mama sikiliza, hili swala nakuomba usizungumze kwa miemko tu. Hebu nakuomba ili mambo akae sawa, ili neno zungumza mbele ya baba, ili na baba akusikie. Yaani kitu ambacho nakihitaji mimi, baba yetu awe na uhuru na sisi, sio sisi eti tunakuwa na uhuru na baba alafu baba hana uhuru na sisi. Yaani namaanisha kwamba yani hata siku akihitaji labda tutoke, anatufuata tunatoka, na sio sisi eti ndio tu tunamfuata yeye atufuati. Nadhani wewe ni mtu mzima na hapo umeshanielewa.
Yaani hilo swala la mimi kujishusha mbele ya Sha haitakuja kuwezekana, haitokuja kutokea hata siku moja.
Mama, mwenye moyo mgumu ni shetani peke yake. Kumbuka wewe ni mwanadamu na sio shetani. Panapotokea hitilafu yoyote, unatakiwa uweze kusamehe mama yangu. Mama, kwani ni kipi hicho kufanyia baba mpaka haya yote anaweza kutokea hivi? Tunaomba basi uweze kufungua moyo wako kwa mara ya pili tena mbele ya baba.
Ila sikiliza mama, sisi sio kwamba eti tunakulazimisha sana, ila tambua kwamba ukweli tutaujua tu. Baba sema amekupa siku mbili, sasa wewe endelea kuzisubiri hivyo hivyo afu uone.
Enoch, hebu jitahidi gari liwe tayari, namaanisha kwamba liwe safi, maana muda wote naweza nikatoka.
Ah, vipi mzee? Leo mazoezi hakuna? Maana ndo maneno yako ya kila siku.
Enoch bwana, leo natoka nje ya mji. Ukiona ninatembea ujue ni visafiri vya hapa hapa vya karibu. Kwa hiyo wewe nilivyokuambia kwamba nafanya mazoezi, basi ulichukulia kwamba hata Mwanza Kigoma kwa miguu, hiyo haiwezekani bwana.
Sawa bosi wangu, ila napenda sana kujifunza vitu vingi kutoka kwako.
Sawa kabisa. Nasema unajifunza na mimi itabidi nikwambie. Iko hivi. Usije ukachukulia kwamba eti kisa una gari basi muda wote ni kuendesha gari. Unatakiwa uweke maisha mengine ya baadaye, kwa sababu leo lipo, kesho halipo. Leo hii unalitolea gari getini, kesho umefilisika. Ndio pale unaishia kujinyonga, maana utakuwa hauko tayari kugombelea daladala. Ni wengi sana ambao zama za mali walikuwa wanapiga bia sana, mwisho wao wanafia kwenye gongo. Fanya hivyo.
Sawa bosi.
Jana nilikuja kwenu, mbona sijakukuta?
Afu tena umenikumbusha, nimesahau kukuambia. Kaka jana alitutoa out mimi na mama. Oya, so poa. Tulikuwa tunakula bata, tunakula mikuku nini, yani tunaogelea. Wewe.
Ah, kwenye raha unikumbuke, kwenye matatizo ndio nakumbuka.
Yaani ilikuwa ghafla tu tumekaa, kaka ghafla akapiga simu, jiandaeni tutoke. Sasa ningekushtua muda gani sasa?
Ah, sawa, ndio ishatokea, nitafanyaje? Nisindikize tu nyumbani.
Ah, nataka nikusindikize. Sawa, tuondoke.
Lisa, kiukweli ulichokifanya sijakipenda kabisa. Yaani sijakipenda hata kidogo. Nimekuambia nenda kumchukua rafiki yangu nije nikutambulishe. Naenda narudi sijakukuta. Au wewe ni mwanamke unayejiuza? Kwamba baada ya kuondoka mimi watu wakajizolea mzigo.
Hapana, sio hivyo kama unavyofikiria. Nilielekea chooni na nilivyorudi sikukuta, na pia simu yangu haikuwa na salio. Ningefanyaje kipenzi changu? Pia nikajua labda umepigiwa simu ya ubiza wa kazi.
Kiukweli kabisa sikupaswa kuamini, lakini inanibidi niamini tu kwa sababu umesema. Ila Lisa, naomba lisije likajirudia tena hili. Kiukweli utanikwaza zaidi ya hapa.
Kwa hiyo niamini kiasi hicho jamani, kipenzi changu? Na kama ningekuwa najiuza, kwa nini nisingekwambia kwamba nimepigiwa simu ya dharura? Eh? Niamini basi. Mi siwezi kuondoka nikakuacha wewe maeneo kama yale. Please. Na unajua kabisa mwili wangu unaweza ukawa mbali na wewe, lakini sio nafsi yangu.
Sawa, acha iwe hivyo.
Mbona kama bado huamini? Basi sawa, tuachane na hayo. Yasije yakawa makubwa kipenzi changu.
Kaka, sema za ukweli, yani hata mvua inayoninyeshea, yani hata siisikii yani. Unajua ni kwa sababu gani? Yani sikuwahi kuamini kama Ruku atakuja kuondoka. Yani siamini kabisa kama Ruku atatuacha.
Kikweli mwenyewe inaniuma sana. Yaani unachoumiza kichwa wewe, mwenyewe naumiza sana, lakini nashindwa kupata majibu yake. Yaani kwa huu muda mfupi tu aliokuja kutuambia kwamba anataka kuondoka, najikuta naanza kummisi yani.
Hebu angalia sasa, Roku ametutoa kwenye ujinga na ametuacha wakati ambao bado tunamhitaji kabisa. Yaani ananifanya mpaka ninaanza kuona dunia ni chungu sasa.
Kingu, naomba usifikie huko. Kuna vitu vingine naomba tumwachie Mwenyezi Mungu tu, maana tusiwe tukajikuta tunaanza kuongea tukaanza kukufuru bure. Naomba tumwachie Mwenyezi Mungu vingine.